Kumekucha na mashambulizi ya Ukraine. Ukraine usiku wa kuamkia leo imefanya mashambulizi ya kutisha kuelekea huko Kherson ambapo wametuma makombora hayo kuelekea katika kambi za Urusi ambazo ziko huko Kherson. Hivi sasa Ukraine imeanza kufanya mashambulizi ya kutisha kama unapata kuona hapo. Hiyo mioshi unayoiona hapo basi ni makombora ambayo yamevurumishwa kuelekea huko. Kwa maana hiyo Kherson hivi sasa mvua ya makombora imeelekea huko, na hili bado limeendelea kuwa ni chukizo kwa bwana Vladimir Putin. Nini haswa ambacho atafanya bwana Vladimir Putin dhidi ya hawa wa Ukraine ambao anaendelea kuwabembeleza kwa sababu anaona ni ndugu zake? Na bila shaka naona hata wewe unavyotazama hapa basi unapata picha kwamba bwana Vladimir Putin atafanya kitu gani. Pengine tuendelee kusubiri taarifa ambayo itataona ni uharibifu kiasi gani umefanyika kutokana na makombora ambayo Ukraine imerusha usiku kucha leo na asubuhi.
Ambapo toka Ukraine ilikuwa inawavizia sana Warusi wajisahau huko Kherson, hivyo hivi sasa wameshapata
Cha mtemakuni kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa. Fumua fumua hii ambayo ni makombora ya HIMARS hayo ambayo yamepata kutumwa huko kutokana na silaha ambazo Marekani ipata kutuma kuelekea hapo Ukraine, ambazo pia zimeonekana ni chache, lakini huenda labda zilikuwa ni fiksi za mitandaoni, lakini Marekani imetuma silaha za kutosha, kwa maana kwamba Marekani inahitaji kuisambaratisha Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kuhusiana na mzozo ambao unaendelea huko nchini Ukraine.
Naam, na mashambulizi
Mashambulizi haya ambayo yamefanywa usiku kucha basi yote yameelekea huko Kherson, na makombora ni aina ya hypersonic, makombora ambayo yanaendelea kuleta uharibifu mkubwa hususan katika sehemu ambayo kuna kambi za Warusi ambao ndiko tunaona makombora haya yanaelekea. Kwa maana hiyo mvua ya makombora imepata kunyesha huko Kherson kutokana na mashambulizi ya Ukraine. Naam. Kwingineko pia ni kwamba vikosi vya Urusi vimeshambulia kwa makombora maeneo ya Ukraine huko Bakhmut ambako bado kumeendelea kuwa na usumbufu wa hapa na pale kutokana na kwamba bado Ukraine inahitaji kulikomboa eneo hilo ama mkoa huo, na licha ya kwamba vikosi vingine vimeenda mashariki huko, basi vikosi vingine vilivyobaki basi vimeendelea kufanya mashambulizi, na mitambo kama unapata kuona hapa hii inaendelea kufanya mashambulizi na kuwarudisha wa Ukraine, yani kuvirudisha vikosi vya Ukraine nyuma katika kutaka kwao kukomboa mkoa huo wa Bakhmut. Naam, mashambulizi ya Urusi yameendelea kuwa mazito kutokana na mifumo ambayo wanatumia kama mnapata kuona hapa. Hii ni silaha ambayo ni nzito sana na makombora yake ni mazito na pia yanafanya uharibifu mkubwa sana popote ambapo wanatumia silaha hii. Urusi imeendelea kuwa na silaha ambazo ni bora zaidi, lakini licha ya kwamba pia kuna changamoto za hapa na pale ambapo ikionekana tu Urusi imejisahau katika maeneo ambayo wameyachukua, basi wakaweka kambi na wakaanza kuishi vizuri kama vita imeisha, basi ndipo tunaona Ukraine na yenyewe inashambulia kwa makombora ya kutosha, yani kwamba vile umejisahau unakuta mvua ya makombora inakuangukia, basi huwa hakuna jinsi, hakuna namna ambayo unaweza kufanya zaidi ni kukubali kulipuka, kwa sababu makombora yanakuwa yako angani na ndo yanakuangukia hapo ulipo. Basi huko Kherson kitu ambacho kimefanyika basi ni wanajeshi na tumaini ni wanajeshi wengi sana wamezurika kutokana na makombora ambayo nimeona jana yametumwa, basi ni makombora ya kutosha kweli kweli, hata yangetumwa wapi lazima yakafanya uharibifu mkubwa. Kwingineko ni kwamba jeshi la Urusi limeendelea kupambana katika maeneo mengine huko ambako pia tumepata kuona Wagner pia wanaendelea kusonga mbele na kuendelea kukamata vijiji na vijiji. Basi huko bado mashambulizi yameendelea kuwa magumu sana, hususan katika upande wa Ukraine. Ukraine hivi sasa inapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Marekani anapotuma silaha basi wanazitumia vema ili waendelee kuongezewa silaha zingine, kutokana na kwamba waliomba vifaru 400 basi wakapewa vifaru wakaahidiwa vifaru 31, kitu ambacho wengi tuliona ni ubabaishaji wa Marekani, na Marekani basi inaisusia vita Ukraine. Lakini kumbe yawezekana bwana Hizi silaha wanapatiwa kwa siri na mitandaoni wanaweka vitu ambavyo havieleweki.
Pia nimepata kushangazwa sana baada ya
Kuona vifaru vya kisasa kama hivi vipo huko katika mataifa magharibi hususan Marekani, lakini wanaiahidi Ukraine kuipatia vifaa ambavyo vimetumika katika vita za nyuma sana, na kwamba wanaviboresha kisha wanavituma pale Ukraine, kitu ambacho binafsi hata mimi pia niliamini ya kwamba wanaipa silaha mbovu Ukraine ili iendelee kushindwa dhidi ya bwana Vladimir Putin. Kitu ambacho nilisahau ni kwamba Marekani haiko tayari kupoteza katika kuishambulia Urusi na ndo maana inapeleka silaha pale. Basi mimi nikawa nimelichukulia kama ni serious kitu ambacho kilisemwa kwamba vifaru 31 itapatiwa Ukraine, na hapo ni mwishoni mwa mwaka huu ama mwanzoni mwa mwaka 2024, kitu ambacho niliona kwamba Marekani basi imekata tamaa kabisa kupeleka silaha pale, lakini kumbe bado hizo zimekuwa ni propaganda za mitandaoni. Vifaru pale Ukraine vinaendelea kupelekwa, yani kwa hali na mali wanahakikisha kwamba wanamshinda bwana Vladimir Putin. Na pia silaha kama hizi nilizoziona hapa, kama na wewe unavyoziona hapa, ni silaha ambazo Ukraine ikipatiwa kama hivyo vifaa 400, basi bwana Vladimir Putin ameahidi kwamba atavilipua vyote. Na bwana Vladimir Putin amesema wazi wazi kwamba silaha zote ambazo zinapelekwa pale nchini Ukraine basi zitashambuliwa zote. Na kitu ambacho pia nilipata kunukuu jana kwamba silaha nyingi ambazo ni za teknolojia ya sasa ambazo zinatumika na NATO, basi mataifa hayo yanaogopa kuzipeleka Ukraine kuhofia kwamba bwana Vladimir Putin anaweza akadukua mfumo wao na kisha akapata mbinu ya kuwapiga wote, kwa maana kwamba silaha wanazozipeleka pale zikiingia mikononi mwa bwana Vladimir Putin basi zinapelekwa huko katika vitengo ambavyo vinahusika katika kutengeneza silaha kama hizo, na wanakopi mfumo huo na wanatengeneza vitu ambavyo ni bora zaidi, kitu ambacho kinaweza kupelekea NATO kushindwa endapo Urusi ikakopi mfumo wao huu wa kutengeneza silaha kwa namna hii. Japokuwa Urusi hivi sasa silaha zake zinatisha, lakini pia unavyopata kuona hapa na mimi ninavyoona hapa pia silaha hizi sio silaha ambazo ni dhaifu dhaifu. Basi vita ya tatu inaendelea kupamba moto mpaka hivi sasa, ni kwamba tunaenda kwa spidi ya 6G kuifuata vita ya tatu kutokana na namna ambavyo kila siku mzozo unaendelea kuwa mkubwa. Yani kila ambacho kinafanyika kikiwa kizuri Ukraine, basi Urusi inaongeza nguvu. Kile ambacho kinafanyika kikiwa kizuri Urusi, basi mataifa magharibi inaendelea kumsapoti Ukraine kuhakikisha kwamba anaendelea kupata vifaa ambavyo ni bora zaidi, na ndege za kivita ambazo wanaendelea kuzituma pale Ukraine bado zinaendelea kushambuliwa na bwana Vladimir Putin. Lakini pia kuna mashambulizi mengine yanafika katika maeneo ambayo ni mipaka ya huko ambako mikoa hiyo imekamatwa, basi huenda shambulizi moja ama mashambulizi mawili, lakini asilimia kubwa silaha hizo zinateketezwa na bwana Vladimir Putin, kwa maana kwamba vikosi vyake viko imara zaidi. Lakini pia pale ambapo makombora yanavurumishwa ya kutosha kutoka Ukraine kama ambayo yametumwa usiku wa kuamkia leo, basi makombora kama hayo yanafanya uharibifu mkubwa sana, hususan ni target ambazo zinakuwa zimepimwa katika kambi za Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kutembelea ukurasa wa chaneli yetu. Unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa, hususan taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Ukraine kutokana na operation ya bwana Vladimir Putin ambayo ameamua kuifanya baada ya kuona Ukraine inaenda kujiunga NATO na kuleta manyang'au katika taifa la Ukraine, na manyang'au hao ambao wanataka kuanzisha kambi za kijeshi kuhakikisha kwamba wanalitwaa eneo la Crimea ambalo lilichukuliwa na Urusi, na Mipango hiyo bwana Vladimir Putin alivyoigundua, akaamua kuionya Marekani na kuonya pia Ukraine, lakini ikaonekana mataifa hayo hayamsikilizi kabisa na yanampuuza, yanamuona ni mtu ambaye hana akili. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Putin akaona suluhisho hapa, nisipomshambulia ndugu yangu Ukraine basi nitakaribisha manyang'ao ambao wanaichukia Urusi. Hivyo bwana Vladimir Putin akaamua kuingia katika operation, na operation hiyo imemaliza mwaka na miezi tumeanza safari hii, basi vita imeendelea kuwa mbaya na Urusi imeendelea kujipatia maadui wapya kila siku, na maadui hao wanaendelea kuiwezesha Ukraine ili mshinde bwana Vladimir Putin. Na bwana Vladimir Putin ameonya wazi ya kwamba nchi yoyote inayopeleka silaha pale Ukraine basi imeingia kwenye mzozo moja kwa moja, kwa maana kwamba ukipeleka silaha kwa mtu ili amshambulie adui wa yule mtu, na wewe tayari umeshamhesabia yule ni adui yako. Kwa maana hiyo kupeleka silaha Ukraine basi na wewe ni kujitenga na Urusi. Mataifa mengi ambayo yamejiunga na NATO yameendelea kufusiwa kupeleka silaha pale kutokana na mikataba yao kuwabana kwamba tayari wao wako NATO. Kwa maana hiyo chochote ambacho mshirika wao mmoja anapatwa, basi inatakiwa wote washirikiane katika kumsaidia.
NATO wanawezaje kuisaidia Ukraine ingali haijajiunga NATO?
Kitu ambacho kimeshangaza wengi ni kwamba Ukraine bado haijajiunga NATO.
Swali hili limeendelea kushangaza watu wengi na majibu hayapatikani
Mpaka hii leo, kwa sababu Marekani inamchukulia Ukraine kama ni mwanachama wa NATO na ndio maana wanapeleka silaha pale, lakini kiuhalisia bado hajaidhinishwa.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.